Ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndugu yangu na rafiki yangu na mpendwa wangu, kwa eneo lolote ambalo upo, kwa taifa lolote ambalo upo, maana najua ninazungumza na watu wa mataifa mbalimbali na watu wa sehemu mbalimbali. Mimi ninayezungumza na wewe ni Mwalimu Norbert, na nimshukuru Mungu sana kwa ajili yako ambaye umeendelea kufuatana nami katika mafundisho haya ya vitabu. Na leo ni siku njema, siku ya Jumapili, tumekuwa na wakati mzuri wa kumfanyia Mungu ibada. Na sasa tuendelee tena na kitabu chetu ambacho tulikwisha kukianza, na tukaona sura ya kwanza, sura ya pili. Jana tulikuwa tukiangalia sura ya tatu. Kitabu chetu ambacho kina jina Tumekufuata Yesu Tutapata Nini? Tulijifunza mengi katika kitabu hiki, na jana tulikuwa na kichwa kilichokuwa kinasema kwenye sura ya tatu, kichwa kilikuwa kinasema kwa nini Yesu Kristo alidhihirishwa ulimwenguni, au kwa nini Yesu Kristo alikuja duniani. Tukaona kwamba mwandishi akatuambia kabla ya kutafakari faida ama nini tutapata kwa kule kumfuata Yesu Kristo, ni muhimu kwanza tujifunze na kufahamu Yesu Kristo alikuja duniani ama alidhihirishwa duniani kwa mpango gani, kwa kusudi gani, ili tunapokwenda kulijibu swali letu tujibu huku tunafahamu mpango wa Yesu Kristo kuja duniani. Na watu wengi wamekuwa wakiniuliza, mwalimu, mbona tumemfuata Yesu na tumeokoka vizuri na tunafanya mapenzi ya Mungu na wala hatutendi dhambi, lakini tunaomba, mbona matokeo hayaonekani? Mbona hatupati vile ambavyo tunapaswa kuvipata sawasawa na ahadi za Mungu? Nikawaambia wale wanafunzi kwamba hayo maswali yote yatapata majibu kwa kadri ya tunavyoendelea kujifunza. Kwa hata wewe ambaye ulikuwa bado haujauliza swali hilo, ni kuambie kwamba usiwe na shaka, tutapata majibu ya haya maswali na kila mtu ataona wapi ambapo amepungua, wapi ambapo hakuwa sawa, wapi ambapo alikuwa bado anapungukiwa, na kila mmoja ataona nafasi ya kutengeneza ama kufanya kile ambacho anatakiwa kukifanya. Mungu wa mbinguni akubariki na kusalimia katika jina la Yesu. Basi leo tuendelee tena na baadhi ya sababu. Jana tuliangalia sababu mojawapo ama sababu kadhaa za kwa nini Yesu Kristo alidhihirishwa ulimwenguni. Sababu ya kwanza tukasema Yesu Kristo alidhihirishwa ulimwenguni ili aufunue upendo wa Mungu kwa wanadamu. Lakini sababu ya pili tukaona Yesu Kristo alidhihirishwa ulimwenguni ili aifie dhambi, yaani dhambi ya mwanadamu. Lakini sababu ya tatu tukaona Yesu Kristo alidhihirishwa ulimwenguni ili atufanye kuwa hai kwa njia ya mauti yake. Maana tulipokuwa tumetenda dhambi tulikuwa wafu kiroho, na kwa sababu tulikuwa wafu kiroho tulifarakana na Mungu. Sasa Yesu Kristo alikuja kutuhuisha roho zetu na kutupatanisha tena na Mungu. Hapo tukapata sababu nyingine ama kusudi lingine la Yesu Kristo kuja ulimwenguni ni ili kutupatanisha na Mungu ama kurejesha ushirika uliokuwa umepotea baina yetu na Mungu, au baina ya mwanadamu na Mungu. Kwa wewe ambaye umeokoka, maana yake katika roho umefanywa kuwa hai. Na nikasema siku ya jana kwamba kwa kule kuwa hai katika roho una uwezo sasa, una access ya kuwasiliana na Mungu, maana Mungu ni roho, sawa sawa na Yohana sura ya 4 mstari ule wa 23 na wa 24.
Lakini kwa wewe ambaye bado kuokoka, maana yake katika roho wewe ni mfu. Nini unachokihitaji ni kufanya maamuzi ya kumwamini Yesu Kristo, kumkiri kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapofanya hivyo, Biblia inasema unaokoka. Sawa sawa na Warumi ile sura ya 10 na ule mstari wa 9. Lakini tukaona sababu nyingine kwa nini Yesu Kristo alidhihirishwa ulimwenguni. Tukaona kwamba Yesu Kristo alidhihirishwa ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Tukaona kwamba Yohana 10:10 anasema mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu, bali Yesu Kristo alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Lakini tukaona sababu nyingine kwa nini Yesu Kristo alikuja duniani ni ili atafute na kuokoa kile kilichopotea. Ni ili atafute na kuokoa kile kilichopotea. Kwa tuliona hapo. Leo tuendelee na sababu nyingine zilizokuwa zimesalia. Sababu nyingine kwa nini Yesu Kristo alidhihirishwa ulimwenguni. Luka sura ya 19 mstari wa 10. Hii nafikiri tulikwisha kuiangalia siku ya jana, kwamba kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja duniani kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Hii tulikwisha kuiangalia jana. Sababu nyingine, Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hii nayo pia siku ya jana tuliangalia kwamba Yesu alikuja kuturejeshea ile hali ya uwana, yani watoto wa Mungu. Maana tunapotenda au Adamu alipotenda dhambi, nikakwambia siku ya jana kwamba hali ya kukosa, hali ya uasi, hali ya dhambi iliingia ndani ya mwanadamu. Kwa tendo moja la Adamu, vizazi vyote vilivyofuata viliingia katika hali ya kukosa, ama watu hupenda kusema dhambi ya asili. Lakini Yesu Kristo kitu alikuja kufanya ni kuifia ile dhambi na kutufanya kuwa hai kwa Mungu na kutupatanisha tena na Mungu na kutufanya kuwa wana wa Mungu. Kwa tunafanyika wana wa Mungu kwa kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hapo ndipo tunapofanyika kuwa wana wa Mungu. Sababu Biblia inasema yeye atendaye dhambi ni mwana wa Ibilisi. Kwa hiyo dhambi inapoonekana kwa mtu, huyo mtu ni mwana wa Ibilisi. Lakini huyu mtu anapomwamini Yesu Kristo, anasamehewa dhambi, anafutiwa hatia na makosa yake, na anapatanishwa tena na Mungu katika Kristo Yesu, na anaitwa kuwa mwana wa Mungu. Sawa sawa na Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 12. Sababu nyingine kwa nini Yesu Kristo alidhihirishwa ulimwenguni. Yohana sura ya 10 mstari wa 10 imeandikwa, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Sababu hii nayo tulikwisha kuiangalia jana. Lakini sababu nyingine, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8, Biblia inasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa leo tunapata sababu mojawapo mpya kwamba kwa nini Yesu Kristo alidhihirishwa duniani, alidhihirishwa ulimwenguni. Sababu mojawapo katika zile tulizojifunza ni kuwa Yesu Kristo alidhihirishwa ili azivunje na kuziharibu kazi za Ibilisi. Rafiki yangu mpendwa, na wewe unaendelea kufuatana nami, ni muhimu ukumbuke na kufahamu neno hili kwamba Shetani alipoingia kwenye maisha ya mwanadamu kwa njia ya kumkosesha na maagizo ya Mungu, hata mwanadamu akatenda dhambi, akaasi maagizo ya Mungu, kuna vitu ambavyo shetani alivipanda kwenye maisha ya mwanadamu huyu. Kuna madhara ambayo shetani aliachilia kwenye maisha ya mwanadamu huyu.
Kuna uharibifu ambao shetani aliuachilia kwenye maisha ya mwanadamu huyu, na uharibifu huu ulimpata mwanadamu kwa sababu ya dhambi, kwa sababu dhambi inazuia ulinzi wa kimungu. Dhambi ikiwa ndani ya mtu inazuia uwepo wa Mungu, ulinzi wa Mungu. Kwa mtu anakosa ulinzi wa Mungu kwa sababu ya dhambi, na kama anakosa ulinzi wa Mungu kwa sababu ya dhambi, maana yake shetani, mapepo, majini, wachawi, waganga na watu wa ufalme wa giza wanapata access kwenye maisha ya mwanadamu huyu, access ya kupanda vitu vibaya kwenye maisha ya mtu, access ya kupanda magonjwa, access ya kupanda laana, access ya kuiba bahati ya mtu, access ya kuchukua vitu vya mtu kwa sababu ya dhambi. So Yesu Kristo alikuja sawasawa na huu waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8 kwamba ili asivunje na kuziharibu kazi za shetani. Ndugu yangu msikilizaji, wewe ambao unaendelea kufuatana nami, nataka nikwambie kuna watu wako kwenye mateso, kuna watu wako kwenye vifungo, kuna watu wanateswa na magonjwa, wanahangaishwa na magonjwa, wengine wanagharimiwa kwamba watumie madawa kila wiki kwa gharama kubwa. Hizi zote ni kazi za shetani kwenye maisha ya mwanadamu, na kazi hizi zilifanikiwa ama zinafanikiwa kwa sababu ya dhambi. Lakini utaniuliza, mwalimu, mbona kuna watu wengine wameokoka lakini bado kazi za shetani zipo kwenye maisha yao? Majibu ya swali hilo tutayapata mbele. Nimefafanua katika kitabu hiki kwamba kwa nini mtu amwamini Yesu Kristo lakini bado kazi za shetani zifanikiwe kwenye maisha yake. Nini kinakuwa kimepungua pale? Tutajifunza mbele. Lakini leo nataka tuone kwamba Yesu Kristo alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani kwenye maisha yetu, avunje laana kwenye maisha yetu, avunje uharibifu wa kishetani kwenye maisha yetu, avunje magonjwa kwenye maisha yetu. Mwandishi akatuandikia maneno haya kusema, kabla ya kuokoka, shetani aliachilia uharibifu katika maisha yetu na kwa kupitia dhambi zenyewe. Lakini sasa kwa kuwa tumeokoka, tunaweza omba kwa jina la Yesu Kristo na kuziharibu kazi za shetani katika maisha yetu. Laana, vifungo, magonjwa, umaskini na kila aina ya kazi za shetani kwenye maisha yetu. Tumepewa mamlaka ya kuzivunja na kuziharibu, ya kuzing'oa na kuzibomoa katika jina la Yesu Kristo. Sawasawa na Luka ile sura ya 10 mstari wa 19, lakini Luka sura ya 9 mstari wa kwanza, Biblia inasema Bwana Yesu akawaita wale tenashara, akawapa mamlaka juu ya pepo na kuponya maradhi ya kila aina. Lakini Yeremia 1 sura ya kwanza mstari wa 10 anasema, nimekuweka ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza, kisha kujenga na kupanda. Kwa unaona, ili tupate yale ambayo Mungu ametuahidia, tuna kazi ya kufanya kuhakikisha hizi kazi za shetani zinaharibiwa, zinavunjika kwenye maisha yetu. Utafahamu zaidi tutakapoendelea, na ninatamani sana nikufundishe kitabu hiki mpaka kinaisha. Fuatana nami na Mungu atakuhudumia. Mungu wa mbinguni akubariki. Tutaendelea tena kuona sababu nyingine, lakini nafikiri imebakia sababu moja hapa. Isaya 53 mstari wa 4 hadi ule wa 5. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mwandishi anasema ili tupate kuwa na amani, tupate kuwa mbali na magonjwa, mbali na huzuni, na kuepushwa na adhabu ya maovu yetu. Kwa kuwa mshahara wa dhambi ni mauti, ilimgharimu Yesu Kristo kuteswa ili ayachukue maonezi yale ambayo tulionewa sisi kwa sababu ya dhambi.
Alichubuliwa na kufanyiwa dhihaka ili aturejeshee heshima, ili aturejeshee amani, ili aturejeshee uzima. Kwa tumeona alichukua masikitiko yetu, alijitwika huzuni zetu, alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Kwa Yesu alikuja achukue masikitiko yako, ajitwike huzuni zako. Alijeruhiwa kwa ajili ya makosa yako, alichubuliwa kwa ajili ya maovu yako. Wewe ambaye bado kuokoka, fahamu neno hili kwamba Yesu Kristo alikuja ili achukue masikitiko yako, ajitwike huzuni yako. Alijeruhiwa kwa sababu ya makosa yako, alichubuliwa kwa ajili ya maovu yako. Adhabu ya amani yako ilikuwa juu yake. Lakini ili upate matokeo ya haya yote, ni lazima umwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uchague leo kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini wewe uliokoka, endelea mbele, usikate tamaa, usiogope mapito ambayo umekuwa ukipitia. Yesu atakutoa. Masikitiko yako Yesu atayaondoa. Huzuni zako Yesu ataziondoa. Majeraha na maumivu yako Yesu ataondoa. Maonezi ya adui kwenye maisha yako Yesu atayaondoa. Usiogope, usiogope, usiogope. Shalom, shalom, shalom.